Hello rafiki, episode muhimu sana tumeendelea nayo wiki hii, na leo tunaingia part ya 4, sehemu ya 4 ya episode hii. Najua Mungu ameendelea kuzungumza nawe wakati masomo haya yanaendelea kuwa revealed kwako. Nikukaribishe tena, karibu siku ya leo upokee kile ambacho kiko intended kwa ajili yetu. Mwalike rafiki yako kwa kushare link, mwalike awe sehemu ya darasa hili. Umebarikiwa sana. Amen. Karibu darasani.
Given kwenye speaking tongue anakuja. I will show you a person over time ambaye atakuwa completely different. Oh, where hiyo changes ameidraw wapi? Ameidraw wakati anaponena kwa lugha. Si mnamsikiaga apostle anasema kuna vitu vilikuja kubadilika, mke wake ndo akaanza kumshtua, eh? Mzee, siku hizi umekuaje? Si unaelewa? Ukiwa unaomba kuna baadhi ya vitu ambavyo ulikuwa una struggle navyo. Sometimes unajua mtu anaweza kakaa, I don't like kuwa na panic ovyo, eh? Unaelewa, eh? Kuta tu mtu umekasirika kidogo, eh? Lakini as you are given into prayers, sometimes you may not even detect saa ngapi umedondosha hiyo tabia. Sasa imetokeaje? Kwa sababu always unaponena kwa lugha you are receiving edification. Unajiedify mwenyewe, unajijenga hata kwenye eneo la understanding ya mambo ya Mungu. Ndugu yangu ni ndimi. Si ndio? Paulo kuna mahali tutasoma hapo mbele alisema nanena kwa lugha kuliko ninyi nyote. Matokeo yake ndo tuna nyaraka ameandika 2/3 ya epistles zote. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo edification inayozungumzwa hapa ina cover spiritual growth yote ya mwamini. Sawa, eh? Apostle alitoaga mfano wa kijana mmoja ambaye mchungaji alimkuta kijana, alimkuta kwenye mazingira ambayo kijana alikuwa ameharibu, au sio? Tukisema ameharibu tunaelewa, eh? Halafu mchungaji akamkuta kijana kawai ibadani asubuhi ananena kwa lugha. Mchungaji akamind, wewe unanena kwa lugha mzambi wewe. Shut up. Mzambi wewe. Wewe unaweza ukanena habari kwa lugha. Sasa umeona, eh? Lakini ile ndio ilikuwa dawa yake. Yaani kama amefumwa jana na amezingua jana, inabidi kama kesho asubuhi Jumapili awe wa kwanza. Tumkuta rakashe kerebazeke. Na usiwaze, kwa sababu unajua ndugu yangu, unajua ni mimi na wewe tu ndio ambao tuna complicate. Mungu haogopi hizo dhambi. Sasa yani usifikirie kwamba Mungu ametetemeka, amekosea. Yeye ndo daktari, anajua namna ya kusaidia watu.
Nashughulika naye kidogo.
Taratibu. Praise Jesus. So kwa hiyo speaking tongue inatu edify. Sawa? Sasa kuna watu wengine wanasema sio lazima nene kwa lugha, nitaomba tu. Hapo tunatoaga mfano mwepesi tu, si ndio? Kama Mungu akisema hiki unakihitaji, maana yake unakihitaji. Au sio? Si sawa? Yaani kama Mungu akikwambia kwamba you need to speak in tongue, hutaki kuanza how. Kwanza unatakiwa kusema yes I need, alafu utaelewa mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Sawa sawa? So speaking tongue ina to edify. Tulishia mstari wa 4.
Yes.
Tulishia verse 4. Are we together? Si ndio? Asante. Twende mstari wa 5.
Nami nataka ni mimi peke yangu.
1 Corinthians 14:5.
14:5.
14:5. Nasema 1 2 3 twende pamoja.
Nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha,
Nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha wote. Lakini zaidi sana mpate kuhutubu, maana yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha, isipokuwa afasiri, ili kanisa lipate kuji.
lakini zaidi sana mpate ili kanisa lipate.
Kwa hiyo hapa anachokiongea haongei kwamba kuna mkubwa na mdogo, anaongea kwenye profitability katikati ya waamini, si ndio? Yaani mimi nikaja hapa mtu nikanena tu tukamaliza, wewe haujajengwa na haujaelewa nilichokuwa nakifanya, haujaimarika kwa chochote, si ndio? Lakini akija mtu akawa anaomba na kufasiri, maana yake amekuedify. Kwa ukuu wake ni kwa sababu ameconsider watu wengine, akaamua kuswitch on kwenye interpretation. Sasa ndugu zangu, Praise Jesus. Sasa nataka tu focus kwenye issue ya kunena kwa lugha. Kwa hiyo tumeona kunena kwa lugha ina edify, si ndio? Tumeiona hiyo? Okay, twende kwenye Yuda 1:20. Tunaangalia nini kinatokea unapofanya nini?
Unaponena kwa lugha. Kwa tumeona kumbe unaponena kwa lugha unafanya nini? Unajijenga. Si ni sawa eh? Na kwenye kujijenga maana yake unajijenga juu ya mwenendo wako, unajijenga juu ya mwenendo wako kwenye huduma, tabia na ufahamu wako na uelewa wako juu ya nini? Juu ya mambo ya Mungu. Si ni sawa eh?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo twende kwenye Yuda 1:20. Yuda
Nilikuwa nasoma hapa hapo hapo Yuda 1:20.
wapi? Yeah. Jude, yes, Jude 1:20. Kutana na Yuda hapa. Kwanza picha linaanza Yuda amewakompea. Kuanzia huko juu alikuwa ana narrate watu ambao wanaishi kwa kufuata utamaduni au pattern ya dunia hii. Sawa eh? Wanatukana, sijui ni watu wanaenenda kwenye mambo yasiyo ya haki. Mstari wa 20 ni maelekezo yake kwa nani? Kwa waamini. Si ni sawa eh? Kwamba kama hii ni pattern ya duniani, nyie msienende kwenye pattern hiyo. Cha kwanza mnafanyaje ili muwe na pattern tofauti kama watu mliozaliwa na Kristo? Mstari wa 20 unaanzia hapo. Ni sawa eh? Anasemaje verse 20?
Bali nyinyi,
Hatujafika wengine.
Yuda 1:20.
1:20. 1 2 3 twende.
Bali
Bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana. Tunajijengaje? Na kuomba katika Roho. Neno na ni kai. Sawa sawa, ni explanatory alichokielezea hapo nyuma, si ni sawa eh? Kwa hiyo turudie kwa kusema tuweke kama ina explain, sawa eh? Tukiona hiyo conscious. Twende mstari wa 20. Bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana, ambako ni kuomba katika Roho Mtakatifu. So kuomba katika Roho Mtakatifu kunatusaidia kujijenga sana juu ya imani yetu. Sasa mtakumbuka anapozungumza juu ya imani yetu anazungumza mwenendo. Ni sawa eh? Unakumbuka kwenye yale maombi ya believers, Paulo anasema kwamba niliposikia habari ya imani yenu kwa Bwana Yesu na kwa watakatifu, ni sawa? Kwa hiyo anaongelea maana yake hapo ni imani ambayo actually kwenye Filemoni 1:4 ndio imewekwa vizuri kwamba ushirika wa imani yako ufanye kazi yake katika kila kitu chema kilicho kwetu katika Kristo. Neno pale imani maana yake ni mwenendo wetu kwenye hiyo imani. Si sawa ndugu zangu eh? Kwa hapa anasema kwa ninyi mkijijenga, kwa we are believers, si sawa? Tumeshaamini. The best way ya kujiedify, so the more you speak in tongue, the more unatenga muda wa kuomba na kunena kwa lugha, the more unapokea edification juu ya imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ambaye haneni kwa lugha ana miss kitu cha msingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa na ndo tunakuja pale tulipokuwa tunasema kuomba lisali moja kwa kutumia Kiswahili, ndugu zangu, ni parefu. Sijui ndugu, ndio maana unajikuta unaanza kufanya zile repetitive vein. Si sio? Unakuta mtu kwa mfano, kuna siku tulikuwa tunakuja kanisani, kana namsikia mchungaji mmoja kwa yaani ukisikiliza dakika karibia 30, maneno ni yale yale. Mungu wa rehema, Mungu wa rehema, Mungu wa rehema, wewe ni mwema, Mungu wa rehema, Mungu wa rehema. Yaani utazipiga hizo kwa sababu lengo lako si unataka at least uende muda mrefu. Kwa hiyo utajikuta mtu amerudia tu Mungu wa rehema, wewe ni Mungu. Wewe unafikiri kwa nini tulikuwa tuna zile swags? Bwana wewe ni mwema, Alfa na Omega. Yaani wewe ni mwanzo na mwisho. Wewe ndiye mwanzo wa yote na ndiye utimilifu wote. Hakuna aliye kama wewe. Wewe ni Baba, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Umezifanya mbingu. Zile swags zote zile ni kuhakikisha angalau ukirudi ukute nusu saa imetembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sawa? Lakini ukiwa ume speaking tongue, so the best way ambayo inaweza kukusaidia uwe una muda wa kutosha wa kuomba, uwe focus na uweze kupokea mambo vizuri kabisa, you yield yourself by speaking tongue. Speaking tongue, release yourself, release yourself, yield yourself, speak, speak, speak. Utakuwa unapokea edification kubwa na ya ajabu, na hapo ndipo utakuwa unajengwa vizuri juu ya imani yako kama Mkristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sawa sawa, eh? Okay. Kwa hiyo hapo unaona Jukumu la kujijenga sio la Mungu primarily, si ndio? Eh? Mungu kakuokoa, yeye part yake amefanya kwa kukupa roho wake, ametulia. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi tunaweza kusema jukumu la kutake advantage of the spirit na kila kitu chema kilichoko kwetu sio la Mungu. Kwa hiyo tukikutana kwamba kama kila siku tuna struggle kwenye vitu vile vile, the problem is not with God, the problem is with us. Why? The responsibility ya kutake advantage of the spirit ni ya kwetu. Kwa wakati unamsubiria ndio ile. Kwa hiyo kama tunamsubiri Mungu atusaidie tuimarike, tunamsubiri tukiwa kwenye maombi. Ndo namna nzuri ya kumsubiri, si ndio? Eh? Hapo ndo namna nzuri. Bwana, tunataka utujenge, tuimarishe, tuwe bora. Let me grow, let me understand the Bible, let me reach at the point so that I can share the gospel, let me operate gifts of the Spirit, let me manifest your power, let people see you in me. Sasa all of hiyo kiu yako hiyo, hizo wishes, let me, let me, let me, so that I want to reveal you, my Lord, I want to live the life ambayo inakuplease, si sawa? Hiyo let hiyo tukikute hapa rakashekere baba, huyo mtu rabandelimanta ndo anayetuambia, anamwambia God, let use me. Praise Jesus. Sasa kwa hiyo kama tusipo, tunamaliza saa ngapi? Saa 2 kamili, eh? Sawa. Naam? Tumeanza saa 1, saa 2 na nusu. Saa 12:30. Sawa, eh? Kwa hiyo mtu anayeomba katika roho anajijenga, si ndio? Kwa hiyo kama Mungu anakuambia kwenye kunena kwa lugha unajijenga, what do you do? Eh? Unanena kwa lugha. Hiyo ndio namna bora ya kumwambia Mungu mimi nakuamini, au sio? Si ni sawa, eh? Actually ukiangalia kwenye Acts of Apostles 1:8, sawa? Paul anasema hivi, you shall receive power atakapojalia Roho Mtakatifu. Sawa sawa, eh? Jesus anawapa instruction. So okay, mpaka pale Yesu alipokuwa anaongea nao, Roho alikuwa naye, hawakuwa naye? They were believers, si ndio? Kwa sababu alikuwa ameshakaa nao 40 days, si ndio? Ameshawafundisha, wamemwamini, wameelewa. Kwa hiyo anamwambia, so anaposema you shall receive power, alikuwa haongelei kwamba Roho Mtakatifu ndo watampokea pale. Ilikuwa ni manifestation of that spirit. Sio sawa? The first, mahali pa kwanza ambapo tunaanza kuona experience ya Roho Mtakatifu, walifanya something ambacho ni weird. Cha kwanza and foremost, wali speaking tongue. Si sawa? Maana yake kuna relationship kati ya releasing of power and speaking of tongue, and speaking tongue. Sawa sawa, eh? That power, for the power of the Spirit to be manifested, it has to take somebody speaking tongue. Si ndio? Mtapokea Roho. Unawaona walipokeaje Roho? Cha kwanza walichokifanya, walinena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe sana. Si ndio ndugu zangu, eh? Sawa sawa, eh? Kwa hiyo kuna uhusiano kati ya kunena kwa lugha na nguvu za Mungu kuachiliwa. Show me a person who is given to speak in tongue, I will show you a person anayetembea kwenye manifestation of the power of God. Hallelujah. Kwa hiyo ndugu yangu, tuseme hivi, wote tuna roho sawa. Utofauti wa mtembeo wa nguvu za Mungu, yani kuna mtu unaweza kuwa unaongea pengine labda tuseme unaongea na Madam Pati, sawa, eh? Kwambia, yesterday mtoto, my son was sick but I just laid hands, akawa sawa, si ndio? Akawa sawa. Kuna mahali pia issue yangu ilikuwa imekwama mahali, I just spoke and something happened. Alafu wewe kuna kimeo umekwama nacho mwezi wa kwanza, mbona kabila Mungu anampendelea Madam Pati? Ukianza kuona hizo vitu, you have to desire that. Why? Kwa sababu the same spirit aliye naye ndio the same spirit uliye naye. Utofauti, kinachotofautishwa ni namna mmoja yuko conscious naye na yuko tayari kumtumia. Hiyo Ni eneo la speaking tongue. Ndugu zangu, kwenye vitu vyote tumepewa roho. Tofauti yetu ambayo inatofautisha kwenye mwenendo wetu ni muda tunaoutumia kuomba. Hiyo ndio ambayo yani tunaweza kuwa under the same pastor, tukawa in the same classes, tukajifunza sawa kwenye kila kitu ukaenda vizuri, halafu mkawa na different operations kwa habari ya mambo ya Mungu. Tofauti yenu imeletwa na tofauti ya muda mnaotumia magotini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kila nikienda nawakumbusha, potentially we have the capacity to function like Jesus alipokuwa kwenye mwili huu.
Potential.
Praise God. Kila siku hii nikiwazaga, afu ukiwaza unaweza ukafika mahali you don't have answers. Ndio kuna mtu mmoja akajiuliza kusema kwamba ukifika mahali kwenye situation afu unajiuliza ile WWJD, what would Jesus do?
What would Jesus do?
Sawa sawa. Kwa nini unawaza hivyo? Because same Jesus is in you there. Ukikosa majibu wewe na Yesu wako. Unapaswa ujisikie vibaya, au sio? Kwa sababu unajua potentially I have solutions to these matters. Difference tunai create kwenye the time we spend on our knees speaking tongues. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah. Sawa, sasa kwa sababu muda wetu umeenda, nafikiri next nani tutajifunza na how to receive the Spirit, ndio? Namna gani kwa mtu ambaye kwa mara ya kwanza ambaye hajawahi kupata hiyo experience. Hizi zipo kwenye maandiko, sawa? Halafu tupate muda wa kutosha kufanya nini? Wa kunena kwa lugha, sawa? Wakati huo huo tuiwaze angalau tupate Jumamosi moja saa 4 mpaka saa 12. Itakuwa tamu sana, au sio ndugu zangu eh? Yeah, tuitafute Jumamosi ambayo no, hii hapa tutafute mahali tukakae, let's go there, let's exercise, sawa? Kwa sababu hizi ni practical. Nenda pale to practice saa 4, saa 5 you are speaking. Tukiwa na wenzetu, tukiwa sisi kwa sisi we are building, tunahudumiana, unanena, we experience kuomba lisaa, we experience haitakuwa nzito. Actually itakuwa the wonderful moment ambayo hautaisahau, kwa sababu itakujengea strength ambayo kuanzia hapo utaanza kujenga kutokea hapo kwenye maisha yetu kama waamini. Praise God. Hallelujah. Are you blessed?
Amen.
You have a question? Ugomvi wangu wa mimi na nyinyi tupo tu kwenye muda jamani, tunachelewa kweli watumishi wa Bwana. Kanusu saa tutakaa sawa eh?
Kaa sawa tu.
Tunaweza kuamua kufanya hivyo, si ndio eh? Yeah, labda kama kunakuwa na sababu ambazo kama ziko beyond basi hakuna shida, si ndio eh? Sawa ndugu zangu eh? Yes. Tunaweza kumshukuru Mungu pamoja eh? Kwa ajili ya hiki, si ni sawa? So let's thank God na kuomba ya kwamba hiki ambacho tunajifunza kinaenda kutujengea msingi wa maisha yetu ya maombi. Sawa sawa? You will start practicing prayer kwenye individual level kwa namna ambayo hujawahi kufanya. Sawa eh? Utakuwa na muda wa kutosha speaking tongue. By the way, hata kuanzia hapa, hata kama huwa una muda wa kama unanena kwa lugha, kuanzia hapo ukiwa peke yako, just practice, sawa eh? Weka nusu saa, sema this time around I just want to focus. Kama ni kumwombea prayer points unazo, sema labda this time naomba kwa ajili ya wahudumu wa injili. Jipe kabisa, jiwekee hapa mpaka lisaa, mpaka nusu saa ikate, niko na focus tu hapo. Just anza kupractice kwenye maisha yako binafsi. Ukiweza nusu saa, lisali moja, ukiweza masaa mawili, that will be very fine, si ndio? Inawezekana. You have the Spirit of God in you. Kwa hiyo hakuna kitu kitakachokuwa kizito. Tunaweza kumtukuza Baba eh? Let's pray. Mandole sakantaya lezoko roboboboza la jekente limaya reko lobo shekente limamaya rako la bazia. Kipo kama unaweza kunena kwa lugha, hebu nena tu kwa lugha, nena kwa lugha. Rako shekepesi yamanda lemanda la mamaya lizoko shekenteli maya rako loboboboza lemando loboboboza lejiko zemanda la maya Lako roboboboboza riko lobo shekentelimaya lako bosheke rimanda lazoko roboboza aya lala. Asante Mungu kwa ajili ya Father. Thank you Lord, thank you our Father, thank you. Asante kwa ajili ya haya madarasa, thank you. Asante Mungu. Rikala mamaya, tunaomba na kupokea kwamba these classes are transformative. They are going to transform our lifestyle kwenye prayer. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we adapt, we learn the pattern of prayer like never before. We will pray more. We will have time to pray. We will have more time speaking tongue. We will have more time releasing power. We see our life being changed katika jina la Yesu Kristo. Majeke libazia lemondo roboboza lemandalamaya likaraba kelimanda karababa, kila mmoja moja, everyone, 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 kila mmoja, kila mmoja, kila mmoja, kila mmoja aone maisha yake ya maombi yakibadilika. Risa kalamaya lizo koloboboza rika la mamamaya. Kiu ulionayo ya kutembea kwenye mambo ya Mungu, borezia, you have the spirit of God. Mungu ajaze hiyo kiu, Mungu atii hiyo kiu, Mungu atibu hiyo kiu in the name of Jesus. In the name, utaanza kutembea kwa namna ambayo haujawahi kutembea kabisa kwenye maisha yako. Pala, receive edification, receive edification. Pokea kujengwa, pokea kujengwa, pokea kujengwa, pokea kujengwa. Receive, receive. Kalizo koroboza, lamando roboboza. You will start experience God's stuff in a different way, in a different way, in a different way, in a different way. Yes, leziko roboboza, ramando roboboza. Mandoro bobobo rakala bajekenta la mamamaya leba joko. Those weird stuffs that we are reading from the Bible havitabaki kwenye Biblia. We start experiencing them kwenye maisha yetu. We start seeing them vikimanifest supernatural and natural because we yield ourselves into prayers. We pray more. We have more time praying. We have more time praying. We have more time praying. Lika bazokorije kebalazo kobobo Melinda rababaya leso kobobo ribo jeke mendolo boboza yamando roboboboza lamanda ramamaya o rabazekeli mando karabababa. Sante Mungu kwa ajili ya nafasi hii. Sante kwa ajili ya kila mmoja mmoja aliyeko mahali hapa. Madarasa haya hayatamwacha yeyote kama ambavyo alianza. Katika jina la Yesu Kristo, tunataka kuwa na standard zilizoko kwenye maandiko. Experience ambayo tunazisoma kwenye maandiko, Mungu, tunataka kuziona zikiwa halisi kwenye maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo, tunataka kuwa na tangible results ya maisha ya uwepo wako katikati ya maisha yetu. We will pray more. We want to serve you, Lord. We want to serve you. We want to serve you. Tunataka kuwafikia wengi kwa Injili, na umetuambia kazi ya maombi ni kutualaini na mpango wako. Hakuna mmoja wetu ambaye atatembea nje ya mpango wa Mungu, kwa sababu tutaomba sana na tutaona nguvu za Mungu zikitusaidia kwenye kila eneo, kwenye kila eneo. We are not limited kwenye experiences za ulimwengu huu, kwenye natural stuff. No. We are not limited kwenye natural laws. No, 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 no. We are supernatural. We are supernatural, and the supernatural operates very well kwenye atmosphere ya prayer. We will pray more. We will pray more. That's our commitment. That's our commitment in the name of Jesus. Sante kwa ajili ya kila mmoja, umtunze, umlinde, utuhifadhi e Bwana. Tunaitamani tena Alhamisi ambayo tutapata muda wa kutosha kujifunza, lakini tutaomba sana. Tunaomba na kupokea kwamba next Thursday itakuwa na experience ya mtembeo wa nguvu za Mungu katika jina la Yesu Kristo. Next Thursday, we have the power of God zitakazotuhudumia mahali hapa. We will be edified, tutajengwa, tutahudumiwa na maisha yetu yatabadilika kabisa katika kutembea na wewe. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen. Yote tuliyoyaomba tumeyapokea katika jina la Yesu. Hallelujah. You are blessed. Thank you so much.
Hakika Mungu amekuwa mwema sana. Toka part 1, part 2, part 3, sasa tumehitimisha part 4. Naamini Mungu amezungumza na wewe kwa namna ya tofauti kabisa ambayo utasimulia na utawaambia pia watu wengine waendelee kubarikiwa. Mwisho wa part hii ni mwanzo wa episode nyingine. Karibu uendelee kutufuatilia. Umebarikiwa sana na Mungu anakupenda. Next level mentality, huwa tunasema excellence is our portion.
Mafanikio ama ufanisi ni sehemu ya maisha yetu. God bless you so much. Amen.